Nalo ni jambo zima la riba, jambo la kula riba. Riba ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika hayo aklu riba, kula riba. Sawa sawa awe ni mwenye kuchukua, awe ni mchukuaji na mwenye kupokea, au awe ni mwenye kutoa, wote wanaingia katika dhambi la kula riba. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani akilu riba, yule anayepokea na kuchukua riba, wa mukilahu, na yule mwenye kutoa pia amelaaniwa. Na makemeo ya adhabu, dalili ambazo ndani yake kuna makemeo ya adhabu ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna kuhusu dhambi la riba ni dalili zilizokuwa nyingi. Miongoni mwa hizo dalili ni aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wale ambao wanakula riba, kwa maana ni wenye kuchukua riba, na vile vile anaingia mwenye kutoa. Alladhina ya'kuluna riba, wale ambao wanakula riba, wale ambao wanafanya muamala wa riba, la yaqumuna, hawatasimama siku ya Kiyama, hawatasimama kutoka kwenye makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa atasimama kama yule ambaye yatakhabbathu ash-shaytanu, yule ambaye anaangushwa na shaytan, min almas, kutokamana na uendawazimu. Kama yule ambaye anayeangushwa na shaytani kutokamana na uendawazimu na ukichaa, ikawa hawezi kuthibiti, basi hii ndio itakuwa hali yao wale ambao waliokuwa wakila riba. Wakitoka katika makaburi yao watakuwa akisimama basi anaanguka, wakati ambao wenzao wanatembea wao watakuwa ni wenye kuanguka. Wengine wakasema watakuwa na matumbo yaliyovimba, matumbo makubwa, mfano wa wanawake wenye mimba, kila wanapotembea basi wanaanguka. Hiyo ndio itakuwa hali yao, ikiwa ni malipo, ikiwa ni jazaan ya kile walichokuwa nakifanya, kula mali za watu kwa batil na dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawafufua katika hali hii, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wale ambao wanakula riba hawatosimama min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa kama anavyosimama yule ambaye yatakhabbathu ash-shaytanu, yule ambaye anaangushwa na sheitani kwa sababu ya kupatwa na uendawazimu, kama yule ambaye amepatwa na kusibiwa na sheitani na aljin, ikawa ni mwenye kuanguka, hawezi kuthibiti kusimama, basi hii ndio itakuwa hali yao hao wenye kula riba. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Dhalika, na hilo kwa sababu wao qalu, wamesema kwa inadi na kwa takabbur, kwa kujikweza, kwa kibri, innamal bay'u mithlu riba, kwamba hakika hapana vingine Biashara ni mfano wa riba.